Lakini ninachokwambia ni ukweli. Hata Simba wenyewe saizi wana pressure vile vile. Wanajua hao wenzetu wametoka huko, wanatoka huko wakirudi, wakitoka huko wakirudi watafanya vitu vyao. Wanajua kabisa kwamba hao jamaa wametoka huko wakirudi
Unasemaje? Hamnafanyaje?
Kuhusu wana pressure sisi, sisi hatuna pressure yoyote. Sisi awe Yanga, awe Azam, awe Kagera, awe nani, sisi tunakanyaga, tunanyoosha tu. Yaani
Tuangalie katika hizi mechi tatu, tuangalie katika ligi, tukiangalia pale katika zile ligi ambao nafasi za juu kabisa utamkuta Simba, utamkuta Kagera, umeona bwana. Lakini tukiangalia Azam, Yanga kidogo zimekuwa huku chini chini. Tatizo kubwa labda ni nini sana sana? Watu wazima wamedondokea wapi au wamejikwaa sehemu gani?
Sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kwa mfano timu zetu za ligi kuu bara. Wewe unavyoona kwenye timu hizo, timu gani inaolelewa kama timu? Ni Azam. Azam ina uwezo, lakini unaiona Azam ilivyo, unaona Azam inavyochechemea nayo. Unaiona Azam iko vizuri kupita Simba, lakini Simba unaona wachezaji
Azam bwana, ukubali kwanza Azam iko vizuri.
Sisi tuko vizuri. Sisi tuko vizuri na sasa tuna kiwanja chetu kishakamilika, bado tuko kizindua. Nye Yanga sisi hatujaomba, sisi tumenunua. Hawa Yanga
iko kiwanja cha michezo cha kuchukulia mazoezi. Huwezi kusema una kiwanja cha kimataifa mpaka mechi za kimataifa utachezea pale. Sisi tuna kiwanja Jangwani.
bora cha kwetu cha kulia mazoezi.
Jangwani cha mazoezi sisi kipo Jangwani.
Pale mna magavifusi pale. Pale na magavifusi tu.
Wanafanyaje?
Miaka yote tunachukua mazoezi pale Jangwani. Uwanja upo matengenezo.
Pale.
Hilo ndo mnasema nyinyi Simba. Sasa nyinyi ndo mmeenda kule. Sikiliza. Tuwe tucheze juu ya maji, juu ya mchanga, lakini uwanja wetu tunao, tunacheza. Unaona? Makonda hana uwezo wa kutupa Makonda hana uwezo wa kutupa maeneo ya serikali.
Sasa tuangalie.